Of course kuna vijana wengi wanafeli, yani ana simu alafu hajui simu ina matumizi gani ya simu.
Angalia. Ilo watu wengine wanaweza kufanyia kazi mle, ni ofisi kabisa. Mtu anaweza akasoma mle, akafungua ma Excel, si ma PowerPoint, mtu anaweza kaangusha yote kule kwenye. Nimesikia vijana wengi wanaenda zao si Mapakistani huko kwenda kutolewa figo bwana. Sasa sijui ni kweli au ilikuwa ni uzushi tu. Pesa zake kutolewa figo.
Uzushi.
Yaani kwamba unaenda kutoa figo yako moja unauza
Unajua figo moja inauzwaje?
Ah, ndugu yangu wewe. Bwana tunaendelea kuuza vyombo vyangu vya ndani.
Kwanza unajua kuna kitu kimoja ambacho wanangu mnabidi mkijue. Kwenye binadamu kila kwenye vitu viwili, yani kila kwenye vitu viwili kimoja hakina umuhimu kivile. Fikiria, yani una macho mawili, kwa hiyo liking'oka moja fresh, unaweza ukaona na jicho lingine. Kwa hiyo sikio moja likikatika fresh, unaweza ukala sikio lingine.
Unasikia?
Unaona, ukakatika mkono mmoja, unaweza mkono mwingine.
Ah, lakini figo.
Sasa figo mbili mwanangu, si unauza
Ah,
yaani
moja tu.
ah.
wewe unavyosema lakini figo, yani umeiona hiyo figo ilipokaa,
Sijaiona umbile lake silijui, lakini kitu kishakuwa ndani ya mwili.
Ina maana yake kwa sababu haiwezekani tu iwe figo from nowhere ikawa ipo ipo
Hapa ina
au Mwenyezi Mungu ameviumba kwa mfumo wa mtaji kwamba nakuwekea mbili
Aha.
moja uza
moja, kwa sababu ukibaki na figo moja tunaweza kuishi pia. Yani kama
Alafu kuna vitu vingine inawezekana kweli umepewa mchongo hata hujui kama ni mchongo hapo.
hii hujui kama Mungu kakupa mavumba. Serious.
mpaka zinakuwa figo mbili. Kama angekuwa mtaalamu, kama angekuwa mtaalamu sana wa kuweza kusema figo zinapokea nini na zinafanya kazi gani, ungeona umuhimu wa figo mbili.
zote zina kazi.
Haiwezekani.
Lakini ikitolewa moja, ikibaki moja unaishi Gabo au?
Una survive of course.
Kama kawa au yani.
Lakini kuna vitu vingine unakuwa ufanye zaidi ya vile.
Kwa mfano lese mtu, watu wengi wana majina, sio? Kuna watu wengine maarufu tu huko mtandaoni. Unajua, alafu sasa hivi maarufu huko wa level tofauti.
Kama mzee Mpili.
Kwa mfano kuna hizo za wakati tu kwamba mtu anatokea anakuwa juu ghafla bin mvua amsikii tena.
Umaarufu wa season.
Wako wengi, sio? Au yule jamaa mwingine yule alikuwa tu maarufu kwa ulevi wake. Yule jamaa yule.
Yupo Pierre.
Pia
Kwanza mimi tujue kwanza umaarufu wake bado upo au upo. Maana inaweza kumpeleka kumbe sasa hata so start.
Pierre inawezekana hata sasa akawa anapiga bia za bure na poa.
Tunaona kama aliweza kutumia brand yake vizuri. Kama vile umaarufu ulivyochomoza pale pale na yani akaudaka ndo akaanza hivyo, mara ameenda Misri, sijui mara ameenda wapi.
Alipata tenda ya madawati najua.
Madawati.
Kuna madawati fulani alitengeneza madawati najua.
Mimi sikusikia mwanangu.
Ilikuwa Joketi mheshimiwa wakati yuko DC wapi
Ndio Joketi
Kisarawe.
Kisarawe alimpa huo mchongo.
Kisarawe ile ni
So nimepata mchongo kwa sababu ya ulevi, nao kuna michongo mingine kama hiyo ya madawati, nao akajua oh, mimi profession yangu ni fundi seremala. Kwa hiyo sisi sasa hizi nimeanza kupata ma connection na hata wanasiasa, sawa, ngoja nianze kuchonga sijui ma furniture na kadhalika. Tukaona pia kama hivyo kwenye michezo anaenda kwenye mechi, sijui alikuwa ni mshabiki wa Yanga Simba yule jamaa.
Of course, yeah.
Sijui ni Simba sijui Yanga I think.
yangu.
Anaenda kwenye mpira wanamuita bungeni, sijui anaenda. I'm sure ni kuna michongo yake mingi ilinyoka yani baada ya tu yeye kutokezea pale na jina lake.
Sana tatizo la binadamu lilivyo. Wanaweza kaonesha kama wanakuonesha njia.
Yeah.
Ukiona njia na kuifuata wanakumind.
Yeah, ila via wabongo wengi ni ma selfish. Selfish ni wabinafsi wabinafsi kinoma.
Of course, yeah.
Yaani kwanza kwenye fursa, hata kama mtu unajua kabisa huyu mwanangu Gabo hapo bwana, huyu jamaa huyu hapa kuna vitu hivi vitano anaweza kufanya. Mimi ninavyo 30, siwezi kuvifanya vyote 30 mwenyewe, lakini simpi tu.
Nimpe vitatu bwana.
Yaani hata kimoja yani ukipati tu. Kani deal unakaa nalo. Sometimes madili mengine even ina deadline. Yaani mzigo mpaka umeisha, umekuexpire, unapo mkononi fresh, yani mimi nitafanya moja, mwanangu Gabo anaweza kufanya moja lakini simpi.
Unaona poa tu. Simpi.
Kuna watu wanatumia, anajaza tu bando kwenye simu yake, asubuhi anaweka sijui kifurushi chake cha 500 kapo. Kazi yangu mimi kwenda Instagram kutukana wasanii. Ushakutana na hizo, yaani siku nzima
Yeah.
Wengi sana, wengi, ya wengi.
yani mtu umepost post lako tu umechill, una hili wala lile, tusi limeshaanguka hapo.
Au mtu anaweza kaa ajui ile pose akwambia happy birthday.
Bwana.
Akafikiri labda
Alafu kuna wengine sasa, sisi kazi yetu ni moja. Ukiweka zako kifurushi kule ndani, una simu yako pale, sio lazima iwe iPhone 12, hata simu yoyote inaweza kupata internet.
Oh, yeah.
Wewe uko poa. Sio kwamba eti lazima iwe na simu moja kali, hamna.
Yeah. Kali, yes, yeah.
Yaani simu yoyote, brand yoyote ambayo unaweza kuwa nayo inaweza ikawa pia ni mchongo vile vile.
Sasa.
Unaingiza zako mule bando, unaingia. Kuna vitu kibao vya kujifunza. Maana yake watu wengine unajua, huwa wanalalamika hamna michongo, hatupiani michongo, mbona michongo haitokei?
Yeah.
Kikawaida Huwezi kupewa mchongo kama huna kitu chochote ambacho wewe una provide. Hiyo iwe ni skill, and skill ni nini?
Yeah.
Skill nasema ni ujuzi.
Uelewe ujuzi.
Skills, ujuzi,
Yaani huwezi kupewa mchongo kama hauna mchongo.
Yani wewe una ujuzi. Una mchongo. Sasa unapewaje mchongo mwingine?
Kwa sababu skill ni mchongo.
mchongo.
Sasa nitatumiaje hii mitandao kuweza kuuza vyombo vyangu? Baada ya kwenda kuweka mle ndani na kuanza kutukana watu, unatengeneza zako kurasa yoyote, iwe ni Twitter, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni WhatsApp.
Okay.
Sasa hizi hata WhatsApp yenyewe kuna WhatsApp business kule unaweza kufungua duka mwanangu, unaweka vyombo vyote, kila kitu.
Ina promote business.
Mtu ukimtumia hata ka link hivi akibonyeza, catalog nzima inafunguka, yaani hadi na bei. Utajua sasa hizi nataka chombo hichi, chombo kile, chombo kile. Katika kufanya udadisi nikagundua kumbe unaweza ukatumia hii mitandao ya kijamii kuwasaidia even wafanya biashara, watu wa makampuni kuweza kuuza biashara zao kupitia hii mitandao. Kuna sasa ndio mchongo wenyewe ndio huu. Nikaingia chimbo Google hii hapa. Ingia ma Google search jinsi gani naweza nikasimamia akaunti ya mtu ya biashara kupitia hizi kurasa za kijamii. Material hapo. Kitu sikielewi, YouTube hii hapa, fungua YouTube. Kitu gani naweza hivi akaunti zinafunguliwaje ili niweze kumfungulia mtu wa biashara? Matangazo sijui yanasetiwa vipi? Kila kitu unachotaka kujua.
Kwa sababu mtu anaweza kusema hana muda wa kuingia YouTube kusoma. Labda ukamwambia hata unaweza kusoma YouTube masaa 3, akakwambia huo muda sina. Lakini ukijumlisha muda wake wa kutwa mzima anaoingia Instagram kwenda kucomment matusi kwenye akaunti za watu, unaweza kukuta kwa siku anatumia masaa 8.
Kwa watu maarufu, yeah. Manane ndio.
Anakuwa
Sisi wa Tanzania mimi naona kama ni uvivu wa kusoma. Na hata ukishakuwa mwepesi wa kusoma, jinsi ya kuanza kufuatilia mwanzo kwaga ni mgumu. Kwa sababu gani? Mfano mimi naweza nikasoma, sawa, nikishasoma jinsi ya kutoa sasa ile elimu ya kule kuja kuigeuza kuwa pesa kwangu mimi, mwanzo wake ndo sana unapotushindaga.
Elimu. Aha. Okay. Kwanza ukitaka kujifunza jambo jipya, ukubali kwamba vyovyote ambavyo nimejifunza, kuna vitu vipya ambavyo nahitaji kuvijua. Kwa hiyo vyote ninavyovijua kwanza nivifute kichwani kwangu. Yaani vyote, yaani kuanzia tu hapa, yaani ile umeanza useme mimi bwana sijui kitu chochote. Na chochote ambacho ninachokijua niwe tayari kujifunza vitu vingine extra juu yake. Kwenye internet kuna michongo mipya iliyozaliwa zaidi ya 10,000 ambayo yani wewe ambao nao hufanyi hata kitu kimoja kati ya hiyo 10,000 yote iko pale. Unaona wewe jamaa Gil vipi babu, mbona unazingua? Mimi nishazoea, nishapata degree yangu ya mambo ya accounts, mimi nataka niwe accountant. Sawa, hiyo hiyo accountant yako unaweza ukatumia hii mitandao na bado ukapiga noti. Watu wengi wanatembea na mabahasha kibao kwa mtaani, sijui wapi anatafuta kazi.
Anatafuta kazi. Yaani issue uko vipi kwamba yeye ndo bosi, yeye anamtafuta bosi wake.
Yes, inawezekana.
yeye ndo bosi hapo anamtafuta bosi.
Yeye ndo bosi, alafu anatafuta bosi wake yani.
Sasa
Ana degree huyo, ana degree na kana bahasha lake.
ni vitu vigumu kweli kuvifanya, lakini vinawezekana.
Vinawezekana.
Yaani tu na mindset hiyo tu kwamba ili jambo sio rahisi lakini linawezekana.
Linawezekana.
Achana na kampuni, yaani mimi binafsi tu ni brand peke yake, bado nina kampuni yangu ambayo inaniingizia. Kwa hiyo mimi naweza nikawa mimi kama mimi nikasimama na kampuni yangu pia ikasimama nikafanya kazi zake.
Yeah. Ikasimama, yeah.
Mengine kwa mkaidi.
Unaanzia na kwenye hamna ili iwepo.
Aha.
Yaani sio unaanzia na kwenye kitu kilichokuwepo, kwa sababu hauna nguvu ya kukipata, ndio unabaki umesizi.
Ehe.
Ah, mimi sijui nifanyaje ujue.